Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Binafsi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia nyakati hizi tulizo nazo sasa. Nashukuru Azam TV na promotion ambayo nafanya nayo kazi kwa kunipa hii opportunity tena. Hapo nafikiri kwa upekee kabisa inaweza kuonyesha, inaweza kunipa nafasi ya kuonyesha kwa shabiki zangu, watu ambao wamekuwa muda mrefu hawakuniona, namna gani nimeprove kiwango, boxing skills, technique, IQ yangu imekuwa kiasi gani uwanjani. Nafikiri nina shauku ya kuonyesha hicho kitu, lakini sometimes vitu tunavyoshare na mashabiki ni vichache sana kwenye mitandao au kwenye interview kuliko vingi ambavyo vinapaswa kufanya katika maisha. Kwa hivyo kuna wakati mwingine inabidi ufanye vitu vingine vya maisha ili uvipe nafasi, baadaye vitu vingine uvifanye, kwa sababu boxing ni sehemu ya maisha lakini sio maisha. Kwa maana geto langu haliwezi kuwa ni ulingo, si ndio bwana? Chakula changu hakiwezi kuwa ni ulingo. Lakini kuna wakati inabidi ufanye vitu ambavyo vinahusu maisha kwa nafasi nyingine, lakini kuna wakati inabidi ukimbize ndoto zako katika kitu ambacho unakifanya kama kazi kwa nafasi nyingine, vitu hivyo vinakuwa haviingiliani. So nafikiri ilikuwa ni changamoto tu za kimaisha na kuna baadhi ya vitu inabidi viwe sawa, lakini sasa hivi niko tayari tena kuendelea na safari yangu. Kwa hiyo nashukuru kwa kupata hii nafasi, lakini pia sema asanteni sana na washabiki zangu pia kwa kimya muda mrefu, kuwa na hamu na mameseji natoka na DM, watu wanafanya hivi wanafanya hivyo, umekaa tu si nini. Kwa nafikiri hii itakwenda kukata hamu yao na kiu yao, lakini pia na shauku ya kufanya kitu kizuri.
Yeah. Udhaifu wa kuwa manager ni kitu kimoja hapo, lakini wewe na Hassan mmepitia mengi sana.
Ndio. Sana.
Toka mlivyokuwa na plan zenu mlizozipanga miaka na miaka, wapi mnakwenda na nini ambacho kinatakiwa. Wanasema kwamba siku zote katika njia mashimo hayakosekani, kuna up and down ambazo na wahenga wanasema kwamba kujikwaa wakati mwingine si kuanguka.
Ni kabisa. Yeah. Ni kweli.
Naam, baada ya kimya kirefu mnarejea na mnarejea mkiwa na aim ya kuenda kule ambapo mlikuwa mnataka mfike.
Ndio. Yeah.
Mpo vipi katika mipangilio yenu na hasa kwenye focus ya game yenu ya tarehe 29?
Focus wise tuko focused kwa sababu ni kitu chetu ambacho tunafanya. So we are focused. Na game plan mara nyingi huwa inategemea, but expectation ni kuwa high. So tunatarajia after a play giving a good show ndio rankings zitatuambia position yetu iko wapi na what is the next to do. Yeah.
Okay, hii ndio ambayo itakwambia wapi next to do.
Yeah.
Lakini
Lakini tume aim, ndio maana tumejaribu kusema tutumie njia hii hapa sasa hivi. Yeah.
safi, ni kitu kizuri. Lakini katika kimya hiki as a manager, nini kilikuwa kinakwenda akilini mwako?
Yeah.
Watu wengi wanataka wamwone Hassan ulingoni, lakini Hassan hapatikani.
Ni kweli.
Kuna nini? Kuna vikwazo gani? Kwa sababu mara nyingine watu wanamwangalia bondia, lakini wakati mwingine manager unakuwa unaangalia bondia anapata nini kwa kile ambacho anacho au jina ambalo analo.
Ni kweli. Ni kweli. Nikisema ushabiki na nikiwa ni mimi mwenyewe au sisi wenyewe mashabiki matakwa yao yanakuwaga ni mengi na they really like kwa sababu ni among plays. Na sisi pia tunakuwa na plan. Mara nyingi plans zinatakiwa una plan kwa utulivu na uwe unajua nini unataka kufanya especially. So nikiwa tu nakurupuka nataka nifanye jambo kwa sababu mtu fulani amesema inanibidi nifanye, nitakuwa sifati zile njia ambazo nataka nipite na nifanikiwe. So sometimes unaweza ukakuta unamfuata mtu kwa ushauri au unasikiliza then you do, alafu you flip up. Pale ndo unakaa chini unaanza kusoma tena vizuri, alafu unaangalia na no, I think sisi plan yetu ilikuwa ni hii, so we stick with this plan ili tuweze kureach ambapo tume target. Yeah. So far we tried our best, tulienda mpaka high ranks, lakini kama unavyosema huu ni mchezo na unafika sehemu mtu unaanguka, unapoanguka na maana you get up, unajikusanya tena vizuri, alafu unaweka game plan nyingine ili uweze kutimiza focus yako.
Yeah, Hassan, kuanguka ambapo nakuzungumzia mimi sio kuanguka kwamba umekuwa ukienda kwa mapambano unapoteza au namna gani, lakini mara nyingi anapotokea matatizo yoyote unasema inawezekana psychological whatever, unakuwa hauko sawa. Lakini kwako wewe ni kuangalia nje ya hapa, Bado kwa safari ambazo nimekuwa nikipata kuja Tanga na tukiona na wewe, bado umekuwa ukifanya mazoezi tena kupita katika ile level ambayo umekuwa ukiifanya. Sasa umeweza vipi ku keep up na hii huku una vitu vingine lakini bado ulikuwa na focus yako kufanya mazoezi?
Boxing ni kitu ambacho napenda kufanya, ni kazi yangu lakini napenda kufanya. Na kwa renki niliyopo maana yake ni kwamba kuna watu wananifikiria kama mimi mwenyewe nitakuwa sijifikirii. Kwa hivyo kuna siku itakuja opportunity ambayo itakuwa ina maana na tija zaidi kwangu, lakini inaweza isiwe njema kwangu kama nitakuwa sijajiandaa nayo. Kwa hivyo nakuwa najiandaa kama vile ambavyo itakuja opportunity kesho. Haijalishi nitaipata wapi, ipo au haipo, lakini kwa sababu tunaamini katika uhai na uwanja mpana wa wigo nilioutengeneza kutokana na career yangu, huo unanitosha kunifanya niweze kuperform sehemu yoyote kutokana na connection ambazo tuko nazo na management sasa hivi za mapromoter wengine. Ni kiasi cha promoter tu kuamka akasema, Mwakinyo, sisi tulisema ucheze labda fight 2 au 3, tukupe rematch labda na ule bwana tuliocheza naye, au tukupe pambano na mtu fulani, lakini tumeona hakuna haja ya hiyo rematch. Tunataka hiyo rematch usicheze mapambano yoyote, uje sasa hivi. Mechi inatakiwa iwe tarehe fulani mwezi huu hapa. Lakini kama hauna muda wa maandalizi wa kutosha, maana yake unaweza ukapoteza tena opportunity ambayo inaweza sirudi tena kwa wakati mwingine. Kwa hivyo tumekuwa tukisukumana na manager kufanya wakati mwingine hata pasipokuwa na haja ya kufanya, lakini kwa sababu tayari tunajulikana na majina yamefika mbali na renki ziko juu na tunalazimika kufanya hivyo kwa sababu pia kubaki kulinda heshima ambayo tuko nayo katika taifa.
Yeah. Ukiangalia kwa rank ambayo Mwakinyo amekuwa nayo au anayo, lakini pia ukiangalia umaarufu ambao wanao, ni kwamba kila bondia kwenye uzito wake atamtaka. Lakini bado namuona Hassan, either promoters, ukiongea naye mara nyingi Hassan anakuambia promoters wamekuja wamenipa offer, ukisikiza hiyo hela unaiona haifanani kabisa na Hassan ambaye yupo hivi sasa. Sasa kwa kweli Uzaifa, hizi hali mnapambana nazo vipi ya kuhakikisha kwamba Hassan anapata kile ambacho anastahili, na hata promoters wakija wasimchukulie Hassan kwamba ni bondia wa level ya chini kutokana na brand ambayo ameshajitengenezea?
Nitaingilia kazi ya watu sasa nikijibu ile.
Sasa thamani yake wanaiona,
Unajua the way tunavyoishi na tunavyokaa, watu wengi sasa hivi hawa ma promoters especially ambao wanaingia hawalibebi hili swala kama tunavyolifikiria sisi au hawa mabondia wanavyofikiria. Wanalibeba kiupande wa fursa zao kibiashara, lakini wangekuwa wapo serious, ingekuwa labda kuna promotion ambazo specially zipo standby kwa ajili ya sports players na wapo signed tayari chini yao, ambapo wanajua kabisa kama nje unavyoona like Sky Sports walivyo, wana mabondia wao tayari washawaza. Ina maana ni promotion ambazo tayari zishajielewa na zinajua nini zinafanya. Lakini right now bado ndio tunao mapromota wanataka kufanya, wanajitahidi kulisogeza, tunapata image, lakini ile image people they just see the end, lakini hawaoni what's in between the end mpaka inakuja ile the end. Kunakuwa actually we do get a lot of changamotos, my friend. Yeah, tunapata changamoto nyingi tu. Yeah, yani unaweza ukaongea ukanegotiate naye, mna reach to the point, baadaye anakuja tena anakuambia bana, these things are like this, vitu hivi haviendi hivi, inabidi nifanye hivi, nipunguze hapa, nifanye hivi. Vipo. We've been facing those kind of things, yani ni mara nyingi sana.
Au mtu naweza kusema nyinyi mmeniambia hivi, lakini fulani ameniambia nikifanya hivi itakuwa bora zaidi.
I mean, yeah.
yani anaongelea kitu ambacho labda hoja yake.
Fulani ambaye sio katika sisi. Sasa unaona namna gani watu hawako serious.
Na mara nyingi vitu kama hivi ukiwa unafanya, especially unatakiwa uwe na game plan. Unapokuwa na starting, nitakuwa na I mean, unapokuwa na beginning lazima uwe na end. Wewe unakuwa na focus yako iko pale, unajua ndio unaenda, lakini kama unavyosema huwezi kupita njia ambayo ni ya moja kwa moja mpaka ukafika lengo lako, lazima utakutana na vitu katikati. Lakini kama una aim ya kufika pale, even if somebody stretch you at the side, unajua kabisa no, this is not the way mimi nataka niende, mimi naenda pale, so I have to have a focus. Lakini mtu anafika katikati, unajua kabisa mimi naenda straight, end of the day unakuta umeishia left na ndio ni end. Hajafika hata ile target ambayo inapaswa au amefika.
Kwa hiyo Hassan umekutana na changamoto hizo kwa sababu dunia ya sasa hivi inaenda sana na utandawazi na mitandao ndio imekuwa Inapewa nafasi kubwa mitandao ya kijamii kuliko uhalisia au ukweli wenyewe.
Na
Mara nyingi nyinyi wana michezo na hata watu wengine kwenye kada za siasa wamekuwa wakihukumiwa katika hilo. Unaweza ukawa umetoa utani au wakati mwingine inawezekana mtu kaweka cha kwake.
watu, yes.
Kwa hiyo kimya chako hiki akikuwa wewe kukataa mapambano, ni kwamba maafikiano yalikuwa sivyo kwa kile ambacho unastahili.
Yalikuwa sivyo na a lot of promotion companies za ngumi Tanzania sio wa kweli. Sio wa kweli. Yani hawako serious.
Hawako serious. They come, they bring things on table, wanataka kuuse image.
Sasa sometimes wanakuingiza katika mitihani ambayo umeshatumia image yako, umeshaaminisha watu kama wale watu wanaweza kufanya jambo, halafu unajua wale watu hawawezi kufanya jambo baada ya kuwa tayari umeshaaminisha watu wale watu wanaweza kufanya jambo. Kwa sasa kuna wakati inakulazimisha kufanya vitu kinyume na matakwa yako kwa sababu ya kulinda image yako, lakini tayari vitu vinakuwa haviendi sawa. Lakini pia nafikiri kuna haja ya nyinyi kama TV ambayo mnadhamini sana hivi vitu, kwa watu kama sisi kutupeni nafasi ya either kama tunafanya event tutumie promotion zetu better zaidi kujua tunataka nini, kuliko kuwa kila promoter ambaye ana promotion yake mpya anaamini sehemu ya kupata jina ni kutumia nafasi ya kumchezesha Mwakinyo, kesho anakuja kuomba proposal ya kunichezesha mimi, alafu baadaye hatuafikiani, baada ya event anafanya vitu vingine. Tumeshaona kwa mapromota kadhaa hivi kitu ambacho sio sawa, na binafsi mimi sina furaha nacho, lakini sasa kuna wakati inabidi watu wanatamani wakuone na inabidi upigane kwa sababu kuendelea kuwa active, lakini haileti maana kwa sababu unafanya vitu wakati mwingine hauna furaha.
Kwa hiyo unaamini kabisa Mwakinyo sasa hivi ni wakati ambao unafika kwa mtu kama Mwakinyo au Ibrahim Class au sijui Mfaume au nani, kwamba kwa uwezo ambao ulifikia au hiyo nasema fan base walikuwa nayo kuweza wenyewe kuwa na promotion company ambayo inasaidia mabondia wengine.
Especially najizungumzia mimi kwa sababu mimi ndo nazikabili hizo changamoto na timu yangu, na sijasikia kwa other fighters kama wanaongelea jambo kama hili.
Wewe mwenyewe.
Kwa hiyo inawezekana wanaelewana nao sawa, au njia tunaoichagua sisi ni ngumu sana mtu kuelewa tunaendaje, mbona wenzao hawataki hivyo, kwa sababu tayari wana mifumo yao ya kupigana ambayo iko tofauti na yetu sisi. Kwa hiyo sisemi kila boxer iwe hivyo, lakini kama kuna sababu ya kwa hivyo unaweza kwa hivyo, kwa sababu ni bora zaidi kutokana promotion yako na timu yako wanajua zaidi wewe unachokitaka ni nini kuliko mtu wa pembeni.
It's easy to chase your goals.
Yeah.
Yeah.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.